Nikuulize kitu. Yaani wewe huwezi kunisaidia mimi mpaka niumwe. Usiniambie maswala, utasaidia, utajaza maji chooni, utafagia ukumbini na utapika. Huo bwana, eka
Nioe basi. Ah, nioe.
nini?
Nioe.
Ha?
Tekunioa.
Sasa aswayo.
Hakuna cha swala kwa hivi. Nioe.
Ndiyo amekufa, lakini bado jina lake linaishi. Miaka ya nyuma kuna mzee mmoja alifahamika kama Mzee Majuto, huku wengine wakamuita King Majuto. Inawezekana unamfahamu mzee huyo, lakini huyajui mengi kumuhusu. Bonyeza subscribe, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Nina uhakika ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata masimulizi yangu. Mwaka wa 1948 ndiyo siku ambayo sauti ya King Majuto ilisikika duniani huko katika mkoa wa Tanga. Wazazi wakafurahi kumpata mtoto huyo, ndipo akampa jina Amri. Hivyo akaitwa Amri Athumani Amri. Miaka ikajongea, ndipo akajiunga katika shule ya msingi ya Msambweni iliyoko Tanga. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1959. Akiwa na umri wa miaka 9 kuelekea miaka 10, ndipo kipaji chake cha kuchekesha kilipozaliwa. Kipaji hicho alikitoa kwa mjomba wake. Mjomba wake alikuwa anavunja mbavu kweli kweli. Na hapo ndipo mzee wetu akajifunza kuchekesha na kuigiza. Majuto baada ya kupikwa na mjomba wake, ndipo akaanza kuigiza kwenye majukwaa mbalimbali na pia kwenye masherehe na maharusi aliwaburudisha wengi sana. Akapiga kitabu mpaka darasa la 8. Enzi hizo hakukuwa na form 1. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1965. Baada ya hapo akapata kazi kwenye kiwanda kimoja kilichoitwa Kilimanjaro Blanket. Wakati akipata kazi hiyo alikuwa na umri wa miaka 17. Akapiga kazi kweli kweli kwenye kiwanda hicho cha kutengeneza blanket mpaka alipoona hii kazi itamtia ugonjwa wa TB. Sababu ni vumbi lililokuwa likitoka kwenye kiwanda hicho. Siku si nyingi akasikia ya kwamba kuna nafasi za kujiunga na jeshi. Mzee wetu kwa sababu alipenda sana jeshi, akaamua kutoka Tanga kwa mguu mpaka Ruvu ili akajiunge katika jeshi la JKT Ruvu. Kumbe kujisumbua kote kule, kutembea kwa mguu mpaka Ruvu, alikuwa hajajiandikisha kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ikambidi aanze safari ya kurudi tena kwa mguu mpaka kwa mkuu wa wilaya Tanga. Mkuu huyo alivyoona kweli Amri anania na kazi hiyo, alivyosikia ya kwamba Majuto alipiga rege kutoka Ruvu mpaka Tanga, mkuu huyo wa wilaya Isa Mitambo akamchagua kuwa mtu wa kwanza kabisa. Siku hiyo walikuja watu wengi sana ili kujiandikisha, na watu waliokuwa wanahitajika ni 60 pekee, lakini walikuja zaidi ya watu 200. Sifa ya mzee Majuto kupenda kazi, kuacha kazi ili apate kazi tena ya kujitolea, akawa mtu wa kwanza kukubaliwa, kwani kutembea umbali mrefu kwa mguu huku miguu yake ikiwa imevimba ikamvutia mkuu huyo wa wilaya. Wengine wakapigiwa kura waende au wabaki.
Nikipata mimi upenyo namwambia.
Mbia.
Ukipata upenyo wewe una baba.
Mbia.
Hii hilo dole ulitumia dole gani? Umetumia hili la kati baba, umesema namwambia.
Kipindi hicho Majuto alikuwa na umri wa miaka 18. Mzee wetu alikuwa mfupi kweli kweli, kiasi ambacho kilimfanya akose michongo kadha wa kadha. Basi baada ya kukamilisha taratibu zote ndipo akajiunga na Ruvu JKT. Akiwa huko mzee wetu alikuwa msumbufu kweli kweli, alikuwa sio mvivu wa mazoezi hata kidogo. Mzee wetu kwa mbio alikuwa anakimbia ajabu, kwa mbio haumkamati hata kidogo. Wakati wenzake wakiwa raundi moja kwenye mazoezi ya kukimbia, yeye amewapita zaidi ya mara 4 kwenda na kurudi. Mzee Majuto alikuwa na pumzi sio mchezo, alikuwa anasifika kwa hilo. Akiwa huko JKT mshahara wake ulikuwa ni shilingi 20, ambayo kwa sasa hata pipi haupati, lakini enzi hizo ilikidhi mahitaji. Shilingi 10 alimpa baba yake, naye akabaki na shilingi 10.
Miaka hiyo kulikuwepo na ajira chungu mzima, tofauti na sasa unasoma lakini unaishia kukaa nyumbani tu. Mzee wetu akiwa JKT ikaja ajira ya udokta wa kutibu ng'ombe. Mzee akaona hiyo kazi haiwezi, akaachana nayo. Ikaja ajira ya pili, uaskari wa hifadhi ya wanyama. Nayo hiyo kazi akaona hapana, nisije nikaliwa na simba bure. Siku si nyingi ikaja kazi ambayo siku zote alikuwa anatamani kuipata. Kazi yenyewe ni upolisi, lakini kutokana na mzee wetu kuwa mfupi, akaambiwa sisi tunataka watu warefu, wewe urefu wako hautufai kabisa. Tunataka watu urefu kuanzia futi 5 mpaka futi 6, lakini wewe urefu wako ni futi 4. Hautufai. Mzee ufupi ukamkosesha tonge, akabaki anaduaa hapo Ruvu JKT kutokana na ufupi wake. Siku si nyingi ikaja kazi nyingine ya uaskari wa magereza. Mtindo ukawa ni ule ule, ugonjwa wa ufupi ukamkosesha kazi, akaambiwa wewe ni mfupi sana. Mzee akasema poa tu, kwani nini? Muda si muda wakasikia matarumbeta yakipigwa, basi vijana wote wakazani kumekucha, kuna vita bana. Unaambiwa kila mmoja akakimbilia kwenye silaha ili wakawashe moto kwa wanao isumbua nchi. Wakaambiwa hapana, tulizeni monkari vijana, leo kuna wageni, nendeni uwanjani. Wageni walikuwa ni JW, enzi hizo walikuwa wanaitwa TPDF. JW wakawaambia, jamani, tumekuja hapa tunataka askari, na ili kuwapima askari wakakamavu, basi mnatakiwa kukimbia uwanja huu mara 24, na mtu atakayefanikiwa ndiye atakayechukuliwa. Uwanja huo unaambiwa ulikuwa mkubwa kama uwanja wa Taifa. Kazi ikaanza. Raundi ya kwanza watu wakakimbia kweli kweli, mpaka wakuu wakasema kweli tunao vijana wa kazi. Raundi ya pili ikawavutia wakuu kuona bado vijana wana nguvu. Kufika raundi ya 10 ndipo udhaifu ukaanza kuonekana, watu wakawa hoi, huku wengine wakizimia, wakubebwa na ambulance wakabebwa, na huku wengine wakaonekana bado wana nguvu. Na mmoja kati ya hao alikuwa ni mzee wetu. Mbio kwake kilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa, kwani pumzi alikuwa nayo. Kati ya watu ambao walifaulu kukimbia uwanja huo mara 24 ni mzee wetu. Tena alikuwa mtu wa kwanza kabisa, na askari wengine wakakamavu. Mzee wetu akawa na wasiwasi na ufupi. Alihisi ya kwamba ufupi wake atakataliwa tena, lakini akaambiwa nyewe wafupi ndo mnaohitajika. Ndipo akachukuliwa na JW akapelekwa mpaka TMA, yani Tanzania Mental Academy. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1967 mwezi wa 3. Hebu tucheke kidogo alivyofika TMA.
Sasa leo tumekucha hapa eh? Kwanza mambo yenu ya huko hajaketi huko mwigache huko huko. Hapa ni jesi. Kusema tumeanza sasa. Kwa hiyo tunawapa nguo hapa, kila mmoja achukue nguo, ende azipige basi. Asubuhi mtaforeni hapa. Kwa sababu ya shughuli zianze. Akasema sasa. Nilirushiwa, unajua mimi nilikuwa mfupi, nilirushiwa suruali. Sikusema neno mimi. Nikaibeba na shati na viatu vyangu namba 6. Nikaingia zangu kwenye malango nikalala. Kwenye hanga langu nikalala. Nishapiga pasi asubuhi, nikasasa ngoja nivae. Vile usile mfuko vile mfuko humu ulikuwa uko hapa. Chini kabisa kwenye viatu. Suruali kubwa sana ilikuwa. Nikasema leo nimeathirika. Watanifukuza kazi tu. Lakini nikasema ngoja nivae, nijitahidi, nikaifuta suruali, kila ninapoivuta zipu iko humu, nikaona hey, flies, flies.
Shughuli.
Haikukaa sehemu yake, imekwenda chini kwenye magoti. Nikaona nikavuta mpaka hapa. Halafu nikavaa na shati langu hizi za hizi ziko humu. Mdogo bado. Basi nikaenda. Go sawa. Go pale. About hot. Wenzangu wacheka kweli kweli. Unacheka, unacheka nini? Tukapewa adhabu wote, watu bado wacheka. Mnanifanya mjinga. Hasa watu wote walikuwa wanitazama mimi. Mimi tuleke, wewe mbona ucheki? Nikamwambia nitazame, utacheka mwenyewe.
Kutazama yule Sameja akaanza kucheka sasa. Kucha mbele. Kena mbele pale ni hot, ka hot. About time kageuka kwa wenzangu hawana mpa. Na yule kiongozi akacheka sana sasa hivi. Akamwita sergeant mmoja akamwambia huyu mpe adhabu. Nikamwambia adhabu nini jamani, nguo mmenipa nyinyi. Nyinyi mmenipa nguo sasa usiku ule mimi ningesema hisi ningeipata wapi nyingine? Ndio ikabidi nikapewa ile nguo nikamwambia nikapunguze. Ndio askari wa kwanza kwamba kapunguze nguo. Maana ningekimbiaje? Kama sio kuvunja meno hapo na pua.
Nilicheka sana kiasi ambacho wakati naandaa historia hii watu walizani ya kwamba nimechizika na cheka peke yangu. Matatizo ya ufupi. Hapana bana, si wasemi wafupi. Tuendelee na historia yetu. Mzee baada ya kuona kazi ya jeshi sasa ametumika mpaka basi, akaamua kuachana nayo, ndipo akarudi mji ambao amezaliwa. Akarudi Tanga, sehemu ambayo ukienda kikazi hakika utatamani kurudi katika mkoa wako ulikotoka. Akiwa Tanga akapata kazi ya zimamoto, yani fireman. Akapiga kazi hapo mwaka mmoja, ndipo akatafuta kazi nyingine ya ulinzi katika kampuni ya Tanzania Bloles. Akapiga kazi mpaka mwaka mmoja. Alivyotoka hapo akaenda TIS, yani Tanganyika Industry Compilation. Hapo mzee wetu akawa kama bosi, akiwa na kikosi cha watu 30, akikilinda kiwanda cha mkonge. Alivyotoka hapo akaenda kupiga kazi kwenye bandari kama zimamoto. Hapo akapiga kazi kama miaka miwili hivi. Akiwa huko ndipo mawazo ya kuingia kwenye tasnia yalipoanzia. Japokuwa kipaji cha kuigiza alikuwa nacho toka akiwa mtoto, lakini kutokana na kazi zilimfanya ashindwe kuendeleza kipaji chake. Akiwa bandarini ndipo ndoto hiyo ikarejea tena, akawa anafanya mazoezi ya kuigiza katika kundi la Kiubata. Mzee wetu akapiga hesabu, hivi ndakaa Tanga mpaka lini? Je, ndoto yangu itafanikiwa nikiwa huku? Ndipo akachukua uamuzi wa kwenda kwa wajanja katika jiji la Dar. Akiwa huko ndipo ndoto yake katika sanaa ya uchekeshaji ilipoanza kung'aa. Huko ndipo lilipozaliwa jina la Majuto. Unajua ilikuwaje? Amri alikuwa yuko vizuri katika uigizaji wake na uimbaji wake. Katika upande huo aliwaliza wengi sana. Alikuwa anaimba nyimbo za kuhuzunisha
Duniani tunapita wala sio masikani. Duniani tunapita wala sio masikani.
na maigizo yake yaliwatoa machozi watu wengi. Basi kuanzia hapo ndipo wakaanza kumuita mzee wa kujuta. Wasipomuona wanasema yule wa kujuta yuko wapi? Ndipo akapewa jina la King Majuto. Akiwa katika kundi la maigizo la DDC Kibisa, King akaonesha uking wake kwenye majukwaa. Alijiunga mnamo mwaka wa 1983. Watu wakamkubali miaka hiyo. Mpaka ilipofika mwaka wa 1985 akajiunga kwenye kundi lingine la Muungano. Alivyojiunga kwenye kundi hilo akapiga kazi, akaanzisha kundi lake, akaenda mpaka Nairobi, akapiga kazi mpaka vijana wake wakaenda Ulaya, wengine wakemia huko huko na wengine wakifia huko huko, huku wengine wakirudi Tanzania. Mzee akaamua kurudi Dar kwenye kundi la awali la DDC Kibisa. Akapiga kazi mpaka mwaka wa 1987. Mwaka huo ndipo alipata ugonjwa wa TB, ikamlazimu arudi Tanga. Alivyopona akarudi tena kwenye kundi la DDC Kibisa. Alivyotoka DDC Kibisa akaenda kwenye kundi la Tanzania One Theater. Akapiga kazi hapo mwaka mmoja tu, yaani mnamo mwaka wa 1993 mpaka mwaka wa 1994. Mzee baada ya kuona kumilikiwa na mabosi wenye vikundi kuna wanyonya wasanii ikiwemo yeye, akaona bora ajitegemee kuliko kufanya kazi alafu bosi kitambi kinaongezeka wakati na yeye kitambi anakitamani. Akaanzisha kundi lake, akanunua kamera na akawa mwandishi mzuri wa kazi zake huku akifaidi kazi ya mikono yake. Basi kuanzia hapo akawa anafanya kazi yeye kama yeye.
wala hayupo chini ya mtu. Alivyofanya hivyo, akaanza kufanya maendeleo kama kujenga nyumba, kununua magari na shamba la ekari 5. Wakati akiwa anamilikiwa na mabosi, hata baskeli halikuwa hana.
Oh my God! Right! Unafuga mifugo man. Mtumbia mama ondoe mifugo man. Unanishtua. I'm a bubbly. Swaga.
Katika harakati za sanaa akakutana na marehemu Shalo, kijana ambaye alimwamini sana. Walipendana sana tena kweli kweli. Shalo Milionea ndiye akawa anasaini mikataba kipindi ambapo mzee yuko Tanga. Baada ya mzee wetu kufanya kazi kwa uweredi tena zaidi, akajipatia umaarufu sana Tanzania na nje ya Tanzania, huku akiwateka mashabiki wake kwa kicheko chake. Mzee inatajwa kuwa yeye ndiye msanii wa kwanza kuleta filamu zake kwa njia ya mikanda. Hakika mzee wetu alipendwa sana kwa umahiri wake wa kuchekesha. Mzee akatunukiwa tuzo kadhaa kwa umahiri wake, huku watu wenye roho mbaya wakizusha kuhusu kifo chake. Mashabiki zake wakapigwa na butwa. Je, ni kweli mzee wetu ametuacha? Mzee akathibitisha ya kwamba bado anapumua.
Mwambie. Mwambie.
Nyie pumbavu, mimi mzima.
Mzee sio mara ya kwanza kuzushiwa kifo, unaambiwa ni zaidi ya mara 8. Du, binadamu bana, hakika hawana utu. Mzee baada ya miaka mingi kupita akaanza kusumbuliwa na nyonga. Alisumbuliwa sana mpaka akapelekwa kutibiwa India. Baada ya kupata nafuu ndipo akarejea Tanzania. Mzee ikafika hatua akatangaza kustaafu baada ya kutoka India kwa ajili ya matibabu, lakini mashabiki wake hawakutaka kabisa kusikia hiyo habari, ila walitaka mzee aendelee kuwaburudisha. Mzee alifikiria mbali sana kuachana na sanaa ili aweze kutumia muda wake uliobaki kwa ajili ya kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, kwani kama unavyojua ujana una mambo mengi sana. Mashabiki tukatamani mzee Majuto arudi tena kutuvunja mbavu. Basi kwa sababu mzee wetu alitupenda sana, akaamua kujikongoja na uzee wake kurudi tena kutuburudisha. Tukasema asante Mwenyezi Mungu. Muda si muda, hali ikabadilika kwa mzee wetu, ikawa mbaya zaidi. Hali ilivyobadilika, akapelekwa katika hospitali ya Muhimbili ambayo alilazwa kabla ya kwenda India. Na matibabu ya mzee wetu yalianza tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka wa 2018 mpaka ilipofika hitimisho baada ya juhudi za madaktari kugonga mwamba. Hali ya mzee ilianza kubadilika saa 9 alasiri, ambapo alihamishwa kwenye jengo la Sewahaji akapelekwa ICU. Ilipofika mida ya saa 1:30 jioni, hali yake ikawa mbaya zaidi, na madaktari wakafanya kila jitihada, kila wawezalo, lakini juhudi zao zikagonga mwamba. Ilipofika saa 2, mzee Majuto akakata roho. Mzee wetu akatuacha, huku wengine wakihisi ni ile michezo ya wabongo kuzushiana kifo. Baada ya taarifa hizo kuwa dhahiri, Watanzania wengi wakaomboleza, Wanatanga wakapatwa na mshtuko ajabu, huku wengine tukikaa kwenye TV kumsindikiza mzee wetu, kwani hatukuweza kufika Tanga. Hakika wengi waliguswa na msiba wa mzee wetu. Viongozi kadhaa ikiwemo rais wetu John Pombe Magufuli aliweza kuhudhuria msiba wa mzee wetu, huku wasanii na waigizaji pia wakijitokeza kumuaga mzee wetu. Mzee wetu enzi za uhai wake akajenga msikiti, huku kupitia filamu zake ni zawadi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mzee alibarikiwa kuwa na watoto 10. Baada ya kifo chake akaenda kupumzishwa kwenye shamba lake huko Tanga.